Wamekuja hata wale ndugu zetu ambao ni wakulima ambao sio wanachama, hata wao wamekuja kusikiliza ili wajue bajeti yetu msimu huu itakuwa kiasi gani, kwa sababu na wao inawahusu. Kwa hiyo tunawakaribisha, lakini kama kuna mtu ambaye si mwanachama ameandika jina lake kwenye mauzo, naomba anyooshe kidole ili tuondoe, kwa sababu huu ni mkutano mkuu wa bajeti. Tutaupitisha na wanachama. Sawa ndugu zangu, hatua nyanyapai, tunawakaribisha kwa ajili ya kusikiliza, kwa sababu hii bajeti hata nyinyi inawahusu. Kwa hiyo chonde chonde, naomba kama kuna mtu yeyote ambaye si mwanachama kaandika jina lake kwenye kitabu cha mahudhurio, naomba anyooshe kidole juu na utaje jina ili tuondoe tujue tuna wanachama wangapi wa mkutano. Wote walioandika ni wanachama, lakini wapo wale ndugu zetu, naomba mnyooshe mikono juu. Naona sawa. Haya, mmeandika. Haya, naomba wale ambao sio wanachama, wale wanachama wasogee mbele, wale ambao sio wanachama wakae nyuma. Lakini naomba huko nyuma huko kuna mikutano mingine huko. Sasa inatoa rai tu kabla tuende kufungua mkutano. Yoyote ambaye atafungua mkutano huko, mimi namtoa nje. Sawa? Turudi tukae nyuma, mnaruhusiwa kusikiliza lakini hamruhusiwi kuchangia chochote. Naomba tuambizane, sisi sote ni jukumu la kulinda ushirika wetu. Sawa sawa? Katibu. Na vile vile ndugu zangu wanachama, itakuwa sio vema tukaanza kudhalilishana kwenye vikao. Kuna wanachama ambao tayari tulishawasimamisha wanachama. Tumewaandikia barua. Kati ya wanachama wanne aliyepokea barua ni mmoja, wengine wamekataa kupokea. Sasa naomba niwaombe wale ambao wamekataa kupokea barua, sisi tunaongoza kwa mujibu wa masharti yetu ya chama, hatuongozi kwa taratibu kama. Kwa hiyo kama ulijua wewe mwanachama uliandikiwa barua ya kusimamishwa wanachama, huo umepokea haujapokea, mkutano huu haukuhusu. Naomba tufahamiane. Kwa hiyo
Ushirika, ndugu zangu wana ushirika, leo ndio tarehe 24 ya mwezi wa 9 wa mwaka wa bajeti ya Ushirika. Ndugu zangu wanachama wa CHAURU, leo ndio tarehe 24 ya mwezi wa 9, siku ambayo ni ya mkutano wetu mkuu wa bajeti ya kilimo 17. Ushirika, mtanisame kidogo kutokana na mambo mbele yenu, ni viongozi wa bodi na tume ya ushirika, afisa ushirika wetu wa wilaya fedha, tunaye kiongozi wetu wa kitongoji, na mnawaona huko mbele yetu ni viongozi wa chama chetu cha waliokuwa mbele yako ni wanachama wa CHAURU. Kwa heshima ni nne. Kwanza tunafungua mkutano, ya pili ni taarifa ya utekelezaji wa bodi, ya tatu ni kusomewa bajeti, na ya mwisho
Shauri oye! Ndugu zangu, mnajua kazi njema.
Mpeji mama, mpeji wa tatu, mpeji wa nne, mpeji wa sita, saba, mpeji wa nane. Ndugu zangu, vile vile hapa ningeomba kwanza wajumbe wa bodi kabla hapo wasimame mkono wa Kuna maafisa ugani wetu. Naomba
Kilimo oye! Naitwa Daniel Mwita, bwana shamba, sio afisa umwagiliaji mimi. Mimi ni bwana mazao, ndo yanayonihusu, ndo yaliyonileta mimi. Kwa hivyo sasa hivi nimesema hivyo kwa sababu nina wenzangu wawili, sasa hivi tuko watatu. Nataka kila mtu mjue jukumu lake, ili unapokuja kuomba maji ujue unaenda kumuomba nani. Kilimo kimeanza 2016 17, twende kazi.
Hapana, nimesahau. Umwagiliaji kilimo cha uhakika. Kwa majina naitwa Aidan Njelekela Mtenga. Nadhani ndio bwana shamba ambao nilikuwepo hapa muda mrefu kidogo. Nafahamu kuna baadhi wananifahamu, wengine waliniita bwana shamba mdogo, wengine wakaniita nyama ndogo, mchuzi mzito. Sasa mchuzi mzito umerudi, ila nachokiomba kitu kimoja kwamba nimefurahi sana, wote tuwaheri wa afya. Asante. Tunaposema kiraka kwamba swala la umwagiliaji ndio haswa ndio kozi nilienda kuichukua. Agronomy kwenye mazao ndio huko haswa nilipoajiriwa nao. Asanteni sana. Kwa hiyo ni afya umwagiliaji mazao pia.
Tujenge uchumi.
Umwagiliaji
kilimo cha
shughuli wengi nadhani tumefahamiana ni afisa umwagiliaji hapa CHAURU. Kwa pamoja nadhani tunaenda, nadhani kitongoji unakaribishwa. Tunatarajia mengi ambayo yatajadiliwa leo yenye kuwa ya wazi kwa wote ili tuweze kuanza msimu vizuri. Pamoja.
Haya. Mwasibu wewe nadhani atajitambulisha baadaye kati na tumeletwa tuna mwenyekiti wetu wa kitongoji bwana. Leo tumetoa kila mtu atapata. Ziko kwa ajili yenu. Kama naomba tuwe wasikivu jamani. Unajua utulivu wetu ndio utasababisha tufanye shughuli yetu iende haraka. Mwenyekiti wa kitongoji ni mwenyekiti wa kitongoji serikali. Ningekuomba leo sasa. Naomba maana mimi sijui mkutano wa kitongoji nitakaa kule. Nicheze na wewe vizuri. Naomba ukae ujitambulishe ukae kucheza na mimi vizuri leo. Karibu sana. Kwa sababu wewe ni mwanachama.
CHAURU oye! Mimi naitwa Otiniel Gadiel Mbula, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Msigala.
Sasa naomba wote kwa pamoja wasimame wapungie wanachama mkono ili tuokoe muda. Vile vile tuna wageni wetu waandishi wa habari wapo hapa. Naomba
CHAURU safi. Kwa jina naitwa John Gagari, mwandishi wa habari wa gazeti la Habari Leo na Mwambo Radio.
Mimi ndo sisikiki au nyie ndo hamsikiki? Ushirika kwanza, ushirika
tuendelee.
Pamoja tujenge
kwa utaratibu wenu, kanuni za vyama vya ushirika, tunapokutana kwenye mikutano kama hii tuwe wasikivu na tuweze angalau basi kupunguza miemko yetu. Lakini nilikuwa nazungumzia kidogo, mwenyekiti, umekuwa ukiteleza wewe ukiwa kama kiongozi mkuu wa chama hiki. Tunasalimiana ushirika jamani. Kwa majina naitwa Rafael Kajale, afisa ushirika halmashauri ya Chalinze. Pamoja nimeambatana na
ushirika. Mimi nafikiri niongeze zaidi, niseme kwamba ushirika tujenge uchumi endelevu, sawa? Ushirika Okay, asanteni. Kwa jina naitwa Doreen Mwandri. Mimi ni afisa ushirika, nipo ofisi ya Wizara ya Kilimo, Mifugo, Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Asante. Ipo moja tu, ipo Dar es Salaam.
Ushirika. Ushirika. Baba zangu na mama zangu, shikamoni. Vijana wenzangu mpo? Sijawasikia mpo? Kwa jina naitwa Petronila John Shirima, ni afisa ushirika mhamasishaji, natokea Tume ya Maendeleo ya Ushirika.
Ndugu zangu ushirika,
Pamoja tujenge ushirika endelevu.
ndugu zangu, ndio kama desturi yetu, kabla kwanza hatujafungua mkutano huwa tunaomba Mungu kwanza atutangulie ili tuweze kufanya kikao chetu kwa amani.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Hapa hapa panatosha.
Wote pale mama.
Tunakuinua kwa kutuchagua kuiona tena siku ya leo ambao wengi walitegemea Mungu hawakuiona. Sisi sio kwamba ni wema sana mbele zako, ni kwa upendo wako tu Mungu. Baba, tunaomba ukae pamoja nasi katika kikao hiki. Angalia kikao hiki ni cha kwanza bajeti ya mwaka huu Bwana. Baba, tunaomba uwe pamoja nasi, asilete kebei, yawe ni ya kushirikiana ili tuweze kwenda vizuri katika funga safari kuja mahali hapa Mungu, tuweze kuelewana na kushirikiana katika mkutano huu. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu.
Tukae kama nyoka au bado?
Tujalie sisi sote kufika siku ya leo mkutano wetu mkuu wa bajeti. Ndugu zangu wanachama ya mkutano wetu mkuu wa bajeti, tulitangaza hizi ajenda, kutangaza hizi ajenda ni hizi hapo. Kama kuna mwanachama yote mwenye ajenda yake anaileta bodi, tunakaa tunaona kama inafaa kujadili. Ndugu zangu, ni ajenda ambazo ziko kwenye nini, kwenye tangazo letu. Ninachoombeni tuheshimiane. Mtu anapotoa mawazo yake, hata kama wewe hujalipenda, usimbune, kwa sababu yale ndo yake yeye aliona anafaa fanyaje kuyasema.